Rais William Ruto ameutaka upinzani kutoa nafasi kwa kamati maalum ya bunge inayojumuisha serikali na upinzani kufanya vikao vyao na kutafuta suluhu ya kusitisha maandamano.
Naam, akizungumza katika ibada ya shukrani kaunti ya Machakos, rais pia aliurai upinzani kusitisha matamshi kuhusu uchaguzi, akisema kwamba uchaguzi ulikwisha na sasa ni wakati wa kushughulikia mahitaji ya Wakenya.
Na Chemutai Goin na taarifa hiyo.
Ibada hiyo ya shukrani ilifanyika katika uwanja wa Machakos ambapo viongozi kadhaa walijumuika na rais kusherekea ushindi wa uchaguzi wa Agosti mwaka uliopita. Na mzozo baina ya serikali na upinzani kuhusu uchaguzi huo ukiendelea kukithiri, Rais William Ruto alimwomba kinara wa Azimio Raila Odinga kuipa kamati iliyobuniwa nafasi ya kujadiliana kabla ya kurejelea maandamano.
Walete kamati yao, sisi tumetengeneza kamati yetu, waketi chini, waongee ile watakubaliana, tupeleke Kenya mbele, lakini waniwachie nafasi nipange mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya na wananchi wa taifa letu la Kenya.
You have no business in the streets. You have no business destroying property. You have no business putting sufurias on your head. And the Kamba people cannot follow a leader who destroys property because it's against what the Kamba nation believes in.
I know you're a good leader. Don't listen to too much noise with your deputy. Hii Kenya ni kubwa kushinda sisi wote. It is bigger than all of us. And if talking is going to give us peace, and so be it.
Rais akisuta viongozi wa upinzani kwa kuweka mbele matakwa yao na kumwacha Mkenya bila mtetezi.
Hata kama unatafuta haki yako kama kiongozi, unavunja mali ya wananchi kwa nini? Unalete fujo kwa wananchi kwa nini? Unalete vita kwa wananchi kwa nini? Unaharibu biashara ya wananchi kwa sababu gani?
This business of demonstrations, yes, demonstrations are in the Katiba, but this business, they said if we want the prices to go down, how can they go down when there is chaos?
Wito wa rais kwa viongozi waliochaguliwa ni kuwa washirikiane katika kufanikisha utendakazi.
Sisi tunalala tukiwa na wasiwasi kwamba hii huruma yako na Biblia yako unaweza soma mstari yenye inasema ufanye handshake. Hiyo kitabu, hiyo mstari yenye handshake iko ifungwe.
Spika wa bunge la kaunti ya Machakos alikuwa na wakati mgumu kuhutubia umati baada yake kumrai Rais William Ruto kuongezea mishahara ilhali uchumi wa taifa uko katika hali mbaya.
That if we can have an increase in our salaries, Your Excellency.
Chemutai Goin, Runinga ya Citizen, Machakos.